Sawa. Na vipi Kakoso kuwa na nia kutaka kujitoa?
Acha kwanza nikamalizana na mtoto wa Luende, kisha Kakoso utajua nini cha kufanya.
Hili jambo sio dogo Sengo. Kuna namna inabidi tufanye kabla hali haijawa mbaya.
Yaani mimi hata sielewi. Kinachonishangaza, kama linaweza kufanya maajabu kama yale, kwa nini sasa linashindwa kwa mwenye nalo?
Na ndio maana nikakwambia hapa tuangalie namna ya kufanya na sio kuendelea kulijadili.
Wewe unadhani kipi tunaweza kukifanya zaidi ya kwenda kuonana na wahusika tu?
Mimi sikuungi mkono kuonana nao. Ikiwa wanajua kabisa na ulishawaeleza linavyokusumbua, kipi walifanya?
Soso, unafikiri hii hali itaendelea hivi mpaka lini? Yaani mpaka hamu ya kufanya kazi yani nakosa kabisa. Nakosa kwa sababu ya haya mambo.
Naomba kwanza kukuuliza swali. Yule kaka ambaye ulichukua begi lake, ulibahatika kuonana naye ndani ya siku mbili hizi?
Ndio. Nimeonana naye. Na akadai kwamba niendelee kumsaidia kutafuta. Lakini mimi namkwepa.
Alikuwa amevaaje?
Yule jamaa mimi simuelewi kabisa. Alikuwa amevaa kawaida kabisa yani. Na nikamuuliza lakini hakunijibu chochote zaidi ya kunitajia jina lake tu.
Kuwa makini na hao watu, maana sio salama. Watakuwa na siri kubwa sana kuhusu uchawi.
Vipi mzee wangu? Maana naona tangu umefika hapa unaangaza angaza tena bila kubisha hodi. Hautaki wenyeji wako wakusikie? Mzee wangu, sinaongea na wewe. Hauna shida ya masikio?
Kwa kunitazama unaweza kuona mimi na shida masikio?
Eh, huenda, maana hata umri wako unaruhusu kuwa kiziwi.
Kwa hiyo mimi kiziwi?
Sijasema kama wewe ni kiziwi, labda hujanielewa. Haya, tuachane nayo. Unamtafuta nani?
Jifunze kuheshimu kila neno unalitoa. Vichaa unaona kwa mitaani hakuzaliwa akiwa vichaa.
He, kwa hiyo kukuuliza ndo tunaanza kutishiana? We mzee vipi? Ungekuwa umenizaa wewe hapo sawa.
Kwa sikuja kwa ajili yako, basi na siku za kuishi. Ila
Ila nini? Kwani wewe Mungu hadi unipangie siku za kuishi?
Hiyo ni michezo ya kitoto sana. Kwangu ni jambo la kawaida sana. Najua tatizo lilipoanzia.
Naomba unisaidie kwa kweli. Maana umekuwa akinisumbua sana. Yaani mpaka nashindwa kufanya mambo mengine.
Kama walikusumbua basi ni huko nyuma. Umeshafika kwangu hapa, basi hilo tatizo limeisha. Na kila atakapokuona basi ujue atakuogopa.
Nitashukuru sana.
Sasa sikiliza. Kuna kitu itabidi ukakilete ili niweze kufanya kazi yako kwa wepesi zaidi.
Kipi hicho?
Unaweza kuniletea mchanga wa maeneo ambapo anaishi yule mzee? Vipi? Kuna tatizo?
Tena sio ndogo. Kama nitasema niende kwa yule mzee, basi kuna uwezekano mkubwa sana mimi wa kutokurudi.
Basi hiyo kazi ni ndogo sana kwangu. Niachie mwenyewe nitaufuata. Ila kuna la ziada kama nitaifanya mimi hiyo kazi.
Cha zaidi tena? Kipi hicho?
Itabidi uache kituma mganga. Nacho ni 30,000 kwa sababu hiyo kazi umeshindwa kuifanya mwenyewe.
Sawa, kwa hilo haina shida. Mimi nitatoa.
Sawa. Hiyo pesa unayo hapo ili kazi yako nianze leo leo.
Nayo.
Alidai hahitaji msaada wowote, maana kwake Pude ni mtoto mdogo sana, ila kwangu nimekuwa na mashaka.
Nini hasa mashaka yako Shao juu ya mzee Maliwata? Uamini uwezo wake?
Sina maana hiyo, ila kuna kitu nilikiona nilipoenda nyumbani kwa Pude, na Pude yule tunayemjua sio huyu wa sasa.
Nini hasa ulichokiona mpaka unashindwa kuwa na imani na mwalimu wako?
Kwanza Ngonde ameiwekea uzio ambao sio rahisi kuichukua, labda kwa nguvu ya ziada, na mbaya zaidi anatumia akili kubwa sana kumtoa Kakoso kwenye agano, na mawazo ya Kakoso yameshaanza kumwamini.
Acha kwanza akacheze naye, kisha akirudi atakuwa na majibu ya kutupa, na majibu atakayokuja nayo hapa ndio tutajua wapi tuanzie.
Unahisi tunaweza kwenda na wakati ikiwa siku ya ukabidhisho wa Ngonde imebaki siku moja?
Hilo nalijua, na ndio maana nikasema acha tusubiri majibu kutoka kwa mzee Maliwata. Naitwa Bigigedu, Mwamba Kaskazini. Kabla hujatenda nishatenda, na ukitenda nishajua.
Shemeji yangu bwana, naomba unisamehe. Na kwenye hili siwezi kukaa kimya. Yaani ni bora nipate uhakika kutoka kwako mwenyewe mhusika.
Vipi? Kwani shida ni nini? Kuna tatizo?
Lipo, na hilo jambo linanipa shida sana. Hata dada yangu ambaye wewe ni mke wako niliongea naye. Sasa sijui alikuambia au la. Yawezekana kawa na kuogopa, sio?
Kwani shida nini? Maana naona kama vile unazunguka zunguka tu.
Wala sio kuzunguka. In short ipo hivi. Nimesikia wewe shemeji yangu unajihusisha na mambo ya kishirikina. Tena ukionekana umevaa vazi kubwa ambalo wengi wanajiuliza hilo vazi lako lina nini?
Hizo taarifa umezisikia kwa nani? Na nani huyu ambaye amekuwa akijiuliza kuhusu maisha ya mtu mwingine? Yaani maisha sio muhusu.
Shemeji, mbona kama hizi taarifa umezipokea kama mtu ambaye kweli unajihusisha na haya mambo?
Tufanye kama hizo taarifa ulizosikia ni za kweli. Wewe ulikuwa una maoni gani?
Kwangu binafsi sina maoni yoyote, ila mimi nimekuuliza tu ili niweze kujua, kwani kuna tatizo hapo?
Kisha ili iweje? Unajua shemeji, sikiza nikwambie. Ujue ni mtoto wa kiume, jifunze kukaza basi. Nimemuoa dada yako, sijakuoa wewe. Yaani mambo ambayo alipaswa kuhoji dada yako unayahoji wewe. Nitakuvalisha nguo yake asili ili uwe na mamlaka kuhoji vizuri. Sengo. Vipi? Mbona kama vile unanikwepa kwepa, kuna shida?
Hapana kaka. Nilikuwa nauguza.
Nani anaumwa?
Mamangu mzazi anaumwa sana. Na hivi hapa tunavyozungumza amelazwa hospitali. Na hapa nilipo sina hata shilingi 100. Na leo huenda kuna sehemu naweza nikaenda kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, na nitakaa kama siku 2-3 hivi ili niweze kupata pesa kwa ajili ya matibabu ya mama yangu.
Inahitajika kiasi gani kwa ajili ya matibabu ya mama yako?
Pale hospitali anahitaji kama 200,000.
Yeye yuko wapi?
Yuko hospitali, nimemwacha anaendelea kupata matibabu.
Tunaweza tukaongozana mimi na wewe mpaka hospitali ili nikalipie gharama za matibabu. Maana nina uhitaji sana na muda wako. Kwa sababu najua kama nitalipia matibabu basi nitaweza kukupata kwa niaba ya mahitaji ya kuitafuta ile ngonde.
Yaani uende ukalipia hizo gharama za matibabu hospitali?
Maana ninachokiamini ni kwamba kama nitaenda kulipia hizo gharama za matibabu, hautaenda tena kwenye hiyo safari yako. Kwa hiyo nitakupata katika kushiriki kutafuta ngonde.
Oh mama, mama.
Pole sana Bwana Sengo. Ukweli ni kwamba najua mama haumwi, sio? Nisikilize. Acha kuwa na wasiwasi na kuwa huru. Na kuanzia leo sintokusumbua tena kuhusu swala kulitafuta lile begi. Maana lishapatikana. Kwa hiyo kuwa huru. Sawa?
Wewe. Asharara. Yaani hata siamini. Nafsi yangu sasa imekuwa na amani kabisa.
Kwa nini? Na ni amani ipi hiyo?
Nimekutana na Kakoso na amedai kwamba lile begi tayari wameshalipata. Kwa hiyo hawezi kunisumbua tena. Maana ile jambo lilikuwa linaninyima sana usingizi.
Vipi, mbona kama hujafurahishwa na hizi taarifa?
Una uhakika na hizo taarifa alizokupa zina ukweli?
Sasa wewe ukweli gani ambao wewe unauhitaji? Maana hizi taarifa nimekutana na yeye mwenyewe Kakoso na kanieleza hivyo. Nihakikishe nini tena? Vipi, mbona kama sikuelewi?
Njoo ndani.
Oh mama, mama.
Ina maana hilo begi ulilikuta hapo?
Sasa hilo swali gani? Wewe ni mgeni wa hii hali. Alafu unasema kwa begi lao washalipata. Lipi hilo?
Mimi nilikutana na yeye njiani na ndo amenieleza hivyo.
Karibu kwa mganga wa tiba asili na dawa za uhakika.
Una uhakika na unachokizungumza?
Sio uhakika tu. Mimi ndio mganga Mwashinge, kiboko wa chawi na majini, na kuondoa kila baya katika mwili wa mtu. Sema una shida gani nikusaidie?
Wewe ni mganga na unaweza kutatua shida ya mtu, sio?
Kumbe umenielewa vyema. Vipi? Una shida gani nitatue leo leo?
Nina jini linanisumbua na linakuwa linanifuata mara kwa mara, na hapa nilipo nipo nalo. Vipi, unaweza kulimaliza?
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Hata dakika 10 haichukui. Liko wapi nilimalize chapu tu.
Hilo hapo nyuma yako.
Mama, leo jini live bila chenga. Kuda dedeki.
Naamini kwako hiyo ni kazi ndogo sana, na lilikuwa linanisumbua mara kwa mara. Hebu anza kazi mara moja kulimaliza.
Wewe kuweza. Wewe unafikiri si apendi maisha yangu? Malizana nayo mwenyewe.
Oh mama, mama.
Mwamba mwenyewe huyu hapa huyu. Ukimwona tunajua leo kimewaka.
Kwa hiyo ndio ulidai utamsaidia Sengo kuhusu begi aliloiba, sio?
Wacha tu nikwambie ukweli ndugu yangu. Mimi sio mganga wala nini. Naganga njaa tu. Yaani hapa nilipo hata ukiniambia mzizi wa mwembe unatibu nini, wala sijui.
Wewe unawaibia watu.
Kwa lugha nyepesi naweza kusema hivyo. Njaa tu hizi ndugu yangu. Ikabidi nijiongeze.
Nikuta leo na uganga basi. Acha tu nikaangalie kazi nyingine za kufanya.
Bigegedu, hii ni kazi ngumu, tena ngumu haswa.
Hilo Shau alishasema, japo hajaeleza kwa kina ni ngumu kivipi.
Nimefika mpaka kwenye nyumba ya yule binti, ila cha ajabu sijaona chochote zaidi ya bahari.
Kwa hiyo hakuna ishara yote uliyoiona. Na vipi kuhusu Ngonde?
Ikiwa sijaweza kuiona nyumba yake, vipi kuhusu Ngonde? Tawezaje kuiona?
Mzee Maliwata, nini mpango wako kwa sasa baada ya kukutana na hiyo hali?
Bigegedu, tunahitaji nguvu ya ziada, la sivyo tutaipoteza Ngonde moja kwa moja, na kama itatokea hiyo hali hatutokuwa salama kabisa.
Basi kuna haja ya kuwa na kikao kazi leo jioni. Acha nitoe taarifa kwa kila mmoja.
Ni sawa, ila sidhani kama naweza kusaidia kwa sababu imebaki na siku moja tu.
Kumbe nini kifanyike kwa sasa, Mzee Maliwata?
Acha nikaongea na wazee wa Halale, kisha nitakujuza.
Umefikia wapi kwenye hatua za utafutaji wa Ngonde?
Hata hapo unavyoniona nipo kwenye harakati za kuitafuta. Ile imekuwa ngumu sana kupatikana, lakini naamini itapatikana tu. Vipi? Kuna shida?
Akili iliyotumikishwa haiwezi mtumikisha mtumikishi.
Unamaanisha nini? Maana mpaka sasa bado sijakuelewa.
Shika hii. Hii itakusaidia kwenye upataji wako wa Ngonde kirahisi.
Sasa kama hiyo inaweza kanisaidia mimi upatikanaji wa Ngonde, kwa nini usitafute wewe?
Kama ungekubali kuipokea leo, mkeo alikuwa anakufa. Pia leo nitaifanya kazi yako na wataacha kabisa kukusumbua, na utakuwa umevunja agano lako. Ila kuna kitu lazima ukipoteze.
Kipi hicho?
Kila ulichokipata kupitia maagano yao hautaweza kukimiliki tena.
Yaani unamaanisha nitafilisika, sio?
Ndio.